Na habari iliyogonga vichwa vya habari nchini Tanzania ni kwamba rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kwa kuwabadilishia wizara baadhi ya mawaziri na manaibu waziri ili kuleta ufanisi zaidi katika utendaji wa serikali yake na kutaka mawaziri na manaibu kuacha kudharauliana, badala yake washikamane na kufanya kazi kwa manufaa ya taifa. Akitoa taarifa ya mabadiliko hayo katika hafla ya kumwapisha makamu rais Philip Mpango, Rais Samia ametangaza pia kumteua Balozi Liberata Mulamula kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kikanda baada ya kumhamisha aliyekuwa waziri Palamagamba Kabudi kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Mawaziri waliohamishwa wizara ni pamoja na Ummy Mwalimu kutoka Wizara ya Mazingira na Muungano kwenda Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mwigulu Nchemba sasa atakuwa waziri wa Fedha na Mipango akitokea Wizara ya Katiba na Sheria. Mwingine ni George Mkuchika ambaye ametolewa katika Wizara ya Utumishi na Utawala Bora na nafasi yake imechukuliwa na mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa, huku Mkuchika akisubiri kupangiwa kazi maalumu. Selemani Jafo ambaye alikuwa waziri wa TAMISEMI sasa atakuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Muungano na Mazingira. Kitila Mkumbo atatoka Wizara ya Uwekezaji na anakuwa waziri wa Viwanda na Biashara, huku Geoffrey Mwambe akihamia Wizara ya Uwekezaji ambayo amehamishiwa katika ofisi ya waziri mkuu kutoka ofisi ya rais. Rais Samia akaeleza azma ya mabadiliko hayo.
Toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe badilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza. Tunaanza na hawa. Awamu ya sita inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumwache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huwa hamwapangii kazi, kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya sita. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi. Ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine.
Aidha, Rais Samia amefanya mabadiliko ya nafasi ya katibu mkuu kiongozi ambapo amemteua balozi wa Tanzania nchini Japan Hussein Yahya Katanga kushika nafasi hiyo, huku mtangulizi wake Bashiru Ali ambaye amehudumu kwa mwezi mmoja tu ameteuliwa kuwa mbunge.